Tume inapenda kutoa ufafanuzi wa hoja mbalimbali zilizoibuka kabla na baada ya uteuzi wa wagombea kwenye uchaguzi mdogo wa kata 77 na jimbo moja la uchaguzi la Buyungu lililoko mkoani Kigoma. Kwa mujibu wa kanuni ya 25 sehemu ndogo ya 4 ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa ya uchaguzi wa madiwani za mwaka 2015, uteuzi kwenye ngazi ya udiwani hufanywa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo au msimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata baada ya kujiridhisha kuwa mgombea amejaza fomu kikamilifu. Na fomu ya uteuzi ni fomu namba 8C na fomu namba 10 ya kuheshimu na kuzingatia maadili ya uchaguzi. Pia kwa mujibu wa sheria za uchaguzi wa serikali za mitaa sura 292, mgombea udiwani anatakiwa kuwa na sifa ambazo akikosa hata sifa moja anakuwa amekosa sifa ya kuteuliwa. Ili kuhakikisha kwamba watu wote na wadau wote wa uchaguzi wanauelewa vizuri mchakato wa uchaguzi, tume mara kwa mara kila linapotokea uchaguzi huwa inatoa mafunzo kwa wasimamizi wa uchaguzi pamoja na vyama vya siasa. Pia wasimamizi wa uchaguzi walikuwa wapatiwa mafunzo hayo. Mafunzo hayo yalikuwa yanalenga kuelimisha juu ya mambo mbalimbali yanayohusu uchaguzi. Katika kuhakikisha kwamba kasoro kwenye ujazaji wa fomu za uteuzi zinashughulikiwa mapema, tume hutoa nafasi kwa wagombea kuwasilisha fomu za uteuzi siku 3 kabla ya siku ya uteuzi ili kuhakiki fomu hizo kuona kama zimezingatia sheria na masharti ya uteuzi. Mchakato wa uchaguzi ni suala la kisheria. Panapotokea kasoro katika mchakato huo, ni vyema vyama vya siasa na wagombea wakafata taratibu za kisheria kushughulikia kasoro hizo badala ya kutupia tume lawama kila wakati. Kwa mujibu wa kifungu cha 45 sehemu ndogo ya pili cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura ya 292, kifungu hicho kinasema kwamba endapo mgombea aliyeteuliwa ni mmoja tu, mgombea huyo atahesabika amechaguliwa na tume kwa tangazo litakalochapishwa katika gazeti za serikali na kumtangaza kuwa mgombea amechaguliwa kuwa diwani. Tume inavisisitiza vyama vya siasa na wagombea kusoma sheria, kanuni na taratibu na miongozo inayotolewa na tume ili kupunguza malalamiko yanayotokana na kukosa sifa na vigezo vya kuteuliwa. Tume imeshakaa na vyama vya siasa tarehe 10 Julai 2018 katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam na kukubaliana kuhusu utaratibu wa utambulisho wa mawakala wa upigaji kura. Na hivi karibuni tume imeviandikia vyama vya siasa kuvikumbusha kuhusiana na makubaliano hayo yanayohusu utaratibu wa mawakala. Hivyo ni matarajio ya tume kwamba makubaliano yaliyofikiwa kuhusiana na utaratibu wa kuwatambulisha mawakala yatatekelezwa na vyama vya siasa ili kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa salama na amani.